Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kualike mwanamichezo mwenzangu kwenda kushuhudia mechi ya kukata na shoka ya Yanga Africa dhidi ya Ihefu FC, mechi ambayo inasadikika kuwa mechi ya kulipiza kisasi. Je, ni nani ataibuka kidedea? Huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, nami nikiwa nakuletea matangazo haya kutoka hapa jijini Dar es Salaam moja kwa moja bila chenga. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu na simu yako kushuhudia mtanange huu. Leo nitakuletea mechi hii, lakini pia kabla tujashuka dimbani kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, makocha hawa hapa wa timu zote mbili, lakini pia vikosi vya timu zote mbili ninavyo hapa mezani, huku nikikusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa, nani anaongoza na nani anashika mkia. Karibu umsikilize kocha mkuu wa Yanga Africa Nasri Nabi ambaye amejigamba na kupiga kifua kusema kwamba leo utakuwa ni mchezo wake wa hatari sana, ambao amepanga kikosi ambacho ana uhakika wa kushinda katika mechi ya leo. Anajua mechi iliyopita alipoteza dhidi ya Ihefu FC, lakini leo yuko tayari kulipiza kisasi kuhakikisha kwamba anabakisha matokeo ya pointi 3 nyumbani kwao hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kocha wa Ihefu FC akisema mwendelezo ni ule ule, kama tuliweza kumpiga Yanga katika mechi iliyopita, basi hata leo anawezekana kupigwa vile vile. Na nia ni kwamba wanataka pointi 3 kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hivi hapa vikosi vya timu zote mbili, lakini huu hapa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao kila kocha tukimwona akiwa amekuja na mbinu yake kuhakikisha kwamba basi anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Ni kusomee tu kwa haraka haraka kikosi cha Yanga Africa. Goalkeeper ni Didier Diarra kama kawaida, Kibwana Shomari, Lomalisa, Dickson Job, Yannick Bangala, Mauya, Ali Aucho, Sure Boy, Mayele, Moloko na Tuisila Kisinda. Hicho ndio kikosi cha Yanga Africa, huku kwenye substitution akiwepo Baka, akiwepo Bryson, akiwepo Clement, akiwepo Aziz Ki, lakini pia na Yusuf. Basi hiyo ndo inakamilisha kile kikosi cha Yanga Africa. Lakini kwa upande wa Ihefu FC, goalkeeper ni Rostand, akiwepo Kesi, Gadiel Chikupwe, Dan Maka, Mahadhi, Shibibi, Shishimbi, akiwepo Chira Tambwe, lakini pia na Mwasuya. Hiyo ndo kikosi. Lakini kwa upande wa substitution akiwepo Daudi Martin, S Musa, Pius Kabwili na S Juma. Hiyo ndo inakamilisha kikosi cha Ihefu FC. Basi moja kwa moja tukiwa tunasubiria, naona makocha wakiwa wamesimama, lakini pia naona vikosi vikiwa vinaingia uwanjani, huku marefari tayari wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kukipuliza kipenga kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kabla ya yote basi nikusomee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hivi leo. Yanga Africa ambaye anashuka dimbani akiwa kileleni kwa pointi 50, Simba Sport Club akiwa nafasi ya pili kwa pointi 44, Azam FC pointi 40 nafasi ya tatu, Singida Big Star 37 akiwa nafasi ya nne, lakini Geita Gold akiwa na pointi 27 akiwa nafasi ya tano, huku Namungo FC akiwa na pointi 26 nafasi ya sita, huku Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya saba kwa pointi 25, Kagera Sugar nafasi ya nane pointi 24, KMC nafasi ya tisa akiwa na pointi 23, nafasi ya 10 ni Mbeya City ambaye ana pointi 21, Tanzania Prison nafasi ya 11 akiwa ana pointi 21, lakini pia Dodoma Jiji nafasi ya 12 akiwa na pointi 21, huku Ihefu FC ambaye anashuka dimbani leo akiwa nafasi ya 13 kwa pointi zake 20, Coastal Union nafasi ya 14 akiwa na pointi 18, lakini Ruvu Shooting akiwa na nafasi ya 15 kwa pointi zake 14, huku Polisi Tanzania akiwa anashikilia mkia kwa pointi 14. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Basi twende moja kwa moja, uwe nami mwanzo hadi mwisho kuzishuhudia dakika 90 za mchezo wa leo ili tupate kujua je, ni Yanga au ni Ihefu FC ambaye leo ataibuka na pointi 3.